Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na leo tunakwenda kufanya uchambuzi wa sababu sita za kwa nini sala ya Bwana au sala ya Baba yetu haitakiwi kutumika katika kanisa. Kwa nini haupaswi kuitumia sala ya Bwana kwa ajili ya maombi? Tutatoa uchambuzi katika sababu sita. Somo limeandaliwa na Mwalimu Jeriko kutoka Iringa, Tanzania. Wasiliana na Mwalimu Jeriko kwa simu namba 0620818654, 0620818654. Mwalimu Jeriko anapatikana Iringa, Tanzania. Inasoma kwa nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Unaweza ukafuatana au ukajiunga nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Kama utakuwa na swali lolote linalohusu imani, tutaongozana nayo, tutalijibu kupitia kilichoandikwa katika Biblia. Leo tunaenda kuchambua sala ya Bwana au maarufu kama sala ya Baba Yetu, ambavyo ni kwa nini haupaswi kuitumia kwa ajili ya maombi. Sala hii inapatikana katika Mathayo sura ya 6. Siku ya leo nimeona vyema niweze kushare neno la Mungu kwako ambalo linaweza kujenga kwa neema yake. Kitu cha kwanza ningependa kusema ni kwamba katika uchambuzi wa maandiko na kuelewa kusudi la mwandishi au mnenaji, ni muhimu na salama zaidi kubaki na maana ya mwandishi bila kuweka mawazo yetu kuhusu alichosema mwandishi au mnenaji. Tunatakiwa kujifunza kwa mwandishi maana yake na sio kutoa ya kwetu ili tuweze kufikia uhalisi wa kilichoandikwa. Namna nzuri ya kuelewa au kuchambua maandiko ni kuacha maandiko yajitafsiri yenyewe na sio kusoma mstari mmoja na kuanza kutafuta ufunuo kwenye mstari mmoja ambao unapingana na mstari mwingine. Sasa tunaweza kuanza taratibu, tusome sala hii ina maana gani kwetu au tafsiri yake ni nini, na kama tunatakiwa kuomba kwa mwongozo huo huo au la. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kabla ya kuanza kuchambua sala hii, naomba tusome mstari ufuatao. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Anasema mwanaye alizaliwa na mwanamke na alizaliwa chini ya sheria. Maana yake kwa wakati wote Yesu alivyokuwa duniani katika mwili alikuwa chini ya sheria. Hata mafundisho yake mengi yalikuwa yanalenga jambo kuhusu ufalme wa Mungu ambao ulikuja ndani ya mwamini kwa njia ya kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio maana Kristo alisema hivi, Luka sura 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Anasema, haya ndiyo maneno yangu niliyokuwa nawaambia nilipokuwa nikali nanyi kabla ufufuo wake hapo, ya kwamba lazima yatimizwe waliyosema na yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, vile vitabu vitano, manabii na Zaburi. Kwa hiyo maana yake mafundisho yote ya Yesu wakati yupo katika mwili wake yalikuwa ni yale yaliyosemwa na manabii wote, na yalikuwa yanalenga katika siku yake ya ufufuo, ambapo ahadi zote za Mungu tangu mwanzo zimetimia hapo. Kwa hiyo tunaweza kusema kama hayo ndiyo maneno yake yaliyotakiwa kutimizwa, maana yake pamoja na sala ya Bwana ya Mathayo 6 ilikuwa ni ahadi au unabii wa baadaye. Maana yake ulitimia baada ya Yesu kufa na kufufuka kwake, ambao ni maneno ya Musa katika Torati na Zaburi na manabii wote. Sasa tunaweza kuanza taratibu kuangalia moja baada ya nyingine zina maana gani. Moja, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litimizwe, jina lako litukuzwe. Mbinguni ni lugha ya rohoni inayomaanisha uungu au ndani ya Kristo au ufahamu wa rohoni, ulimwengu wa roho. Na jina la Mungu lilitukuzwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 30 hadi 31. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Katika ufufuo wa Kristo Yesu ndio jina la Mungu limetukuzwa hapo, kwa sababu kwa njia hiyo ya ufufuo ameleta wana wengi waufikirie utukufu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 10. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Ukisoma kamwe Luka kuhusu jina lako litukuzwe, amesema hivi. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka kuhusu hiyo jina lako litukuzwe, amesema hivi. Luka sura ya 11 mstari wa 2, akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Actually, Luka na Mathayo ni waandishi wawili tofauti wanaoandika habari za mafundisho ya Yesu mmoja. Jina lako litakaswe haina maana kwamba ni chafu au ni lenye dhambi, no. Ina maana ya kutakaswa ni kutengwa maalum kwa ajili ya. Sasa jina la Yesu ndio jina la Mungu. Kwa hiyo jina la Yesu ni maalum kwa ajili ya kuokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa jina la Yesu pekee ndio wokovu unapatikana. Yesu alifanyika Bwana katika ufufuo wake. Maana yake yeye ni Bwana, lakini sio mume wako au bwana shamba na kadhalika. Yesu ni Bwana katika kuokoa. Kwa njia ya kufa na kufufuka kwake ndio jina la Mungu lilitukuzwa, kutakaswa au kutengwa, kwa sababu kwa imani katika jina hilo watu wanapokea uzima wa milele. 2. Ufalme wako uje. Ukiangalia katika mahubiri ya kwanza ya Yesu, mitume wake pamoja na Yohana Mbatizaji yalikuwa ni tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa kama walikuwa wanasema ufalme wa Mungu umekaribia, maana yake ulishakuja tayari. Yesu aliulizwa hivi katika Luka sura 17 mstari wa 20 hadi 21. Na alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kama kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Yesu anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, Kwa maana nyepesi hapa tunaweza kusema sio mambo ya kuona kwa macho ya mwili. Sasa nadhani zile drama za kusema sijui ufalme wa Mungu utakuja, tunaona farasi mweupe, mara mawingu, mara radi inapotea hapa. Anasema ufalme wa Mungu upo ndani yetu na hauji kwa namna ya kuonekana. Tuendelee. Marko sura 9 mstari wa kwanza, akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Tukienda katika muktadha wa mazingira, ni Yesu yupo na wanafunzi wake. Hapo anasema kuna watu hawataonja mauti, hawatakufa hata wauone ufalme wa Mungu unakuja kwa nguvu. Kumbuka kule alisema hauji kwa kuchunguza au kuchunguzika. Sasa huku kuona si kwa macho. Twende taratibu. Mathayo sura ya 12 mstari wa 28. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Yesu anazidi kutufahamisha kwamba demonstration ya miujiza ni uwepo wa ufalme wa Mungu. Ndio maana akasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajia. Zingatia neno umekwisha kuwajia. Maana yake kama umekwisha kuwajia Wayahudi wakati huo, tunaweza kusema kwamba ujio wa Yesu katika mwili ni ujio wa ufalme wa Mungu duniani. Kwa hiyo namna yake ya kuponya wagonjwa, kutoa mapepo, kufanya miujiza na ajabu nyingi ni ishara uwepo wa ufalme wa Mungu au Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba ujio wa Yesu katika mwili ni ujio wa ufalme wa Mungu duniani, na kufa na kufufuka kwake ni ujio wa ufalme wa Mungu au kupokea Roho Mtakatifu ndani ya kila aaminie. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sababu ya muamini kupokea Roho Mtakatifu ni baada ya Yesu kutukuzwa au kufufuka kutoka kwa wafu. Sasa tunaweza kusema Roho Mtakatifu ndani ya muamini ni matokeo ya ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu aliposema kuna watu hawataonja mauti hata waone ufalme wa Mungu ukija kwa nguvu, alikuwa anasema habari za ufufuo wake na matokeo yake ambavyo ni kuja kwa Roho Mtakatifu ndani ya watakaomwamini. Paulo anasema hivi, Warumi sura 14 mstari wa 17, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana yake ufalme wa Mungu ni katika haki, furaha, amani, lakini katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hauhusiani na mambo yaharibikayo. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu au utendaji wa nguvu za Mungu kuokoa kwa habari ya haki ipatikanayo kwa imani, kwa habari ya furaha katika Roho Mtakatifu, amani itokayo juu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hautusubirii baadaye. Ufalme wa Mungu ulikuja ndani yake baada ya kuamini katika ufufuo. Ufalme wa Mungu ulikuja ndani yetu baada ya kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo, na ulikuja duniani miaka 2000 iliyopita. Imebaki mwanadamu kuupokea ufalme huo. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hatungoji ufalme wa Mungu baadaye, ila tumehamishwa kutoka gizani na kuingia katika ufalme wake kwa kuamini katika kazi timilifu ya msalaba. Kwa hiyo Yesu kusema ufalme wako uje, alikuwa anamaanisha kuja kwa ufalme wa Mungu ndani ya wanafunzi au waamini ambao ni matokeo ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Namba 3, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi ya Mungu yalitimizwa kwa kumtoa mwana pekee ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Yohana sura 6 mstari wa 40. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Sasa kumtazama mwana ni kuamini katika kazi yake ya kufa na kufufuka kwake, dhabihu yake kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Warumi, Waibrania sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Mapenzi ya Mungu ni kumtoa mwana afe kwa ajili ya dhambi za watu, na katika mapenzi hayo ni kupata utakaso kwa kila aminiye. Ndio maana Yesu pale bustanini aliomba mapenzi yake Baba yake yatimizwe, ambao ni kufa na kufufuka kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu. Mapenzi ya Mungu yalitimizwa kwa Yesu kufanyika dhabihu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Namba 4, utupe riziki zetu. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia habari za utoshevu wa mwanadamu au baraka za rohoni ambazo mwanadamu anapokea katika kuamini ufufuo wa Yesu Kristo. Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa njia ya ufufuo wa Yesu Kristo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Ametukirimia vitu vyote ndani yetu. Tunaomba na ufahamu ya kwamba tuna hazina zote za Mungu ndani yetu. Namba 5, utusamehe deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe wengine. Actually hii ni sheria. Kumbuka kwamba Yesu alikuja wakati wa chini ya sheria. Rejea Wagalatia sura 4 mstari wa 4. Kwa hiyo hii imekaa kwa mfumo wa sheria kwamba ili Mungu akusamehe inakubidi kufanya jambo hilo ili afanye, lakini Agano Jipya haipo hivyo. Katika Kristo tumesamehewa ili tusamehe tena, ila tunasamehe kwa sababu tumesamehewa. Katika Kristo hatusamehi au hatusamehe ili tusamehewe tena, ila tumesamehe kwa sababu tumeshasamehewa. Waefeso sura 4 mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa sababu Mungu ametusamehe milele makosa yetu yote kwa njia ya Yesu Kristo, na sisi tunapaswa kusamehe wengine kama yeye alivyotusamehe sisi. Namba 6, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na mwovu. Mungu hamtii wala kumjaribu mtu, ila anamtoa na kumwepusha na majaribu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mungu hamjaribu mtu wala hajaribiwi na uovu. Mungu anafanya mlango wa kutokea kwenye jaribu, wala hatengenezi mlango wa kuingia kwenye jaribu. Kwa hiyo, kwa njia ya mauti na ufufuo wa Kristo tumeuishwa na mwovu na nguvu za giza. Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Tuko huru, Ibilisi hana uwezo juu yetu. Tumehamishwa kutoka gizani, tuko ufalmeni mwake, tupo salama. Haleluya. Hitimisho. Hii sala ilikuwa anazungumzia habari za mambo yajayo kama ahadi zilizotimia katika kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Kumbuka, haya ndiyo maneno yangu niliyoambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Luka sura ya 24 mstari wa 44. Umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Jeriko kutoka Iringa, Tanzania. Wasiliana naye kwa simu namba 0620 81 86 54. Imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu.
Tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.